Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam ambao mnanifuatilia katika channel yangu ya YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu, na pia comment hapo, share video hizi kwa watu ili na wao wapate faida nyingi inshallah kupitia channel yetu pendwa ya YouTube Sheikh Iddy Online TV. Leo nimekuja na kitu kimoja kabisa, nitakusomea hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe inasema, waruya, na imepokewa, ani nabii alayhi salatu wasalam annahu qala, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alayya ashra marat, mtu yoyote atakayeniswalia mimi mtume mara 10, idha asbaha, anapoamka asubuhi, wa ashara, na ukaniswalia mara 10, idha amsa, wakati wa jioni. Asubuhi unapoamka ukamswalia mtume mara 10, na wakati wa jioni unapofika ukamswalia mtume mara 10, basi mtume anasema amanahu Allahu taala min alfazai akbaru yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atakulinda kutokana na misukosuko ya siku ya Kiyama. Asubuhi unapoamka ukimswalia Mtume Muhammad mara 10, na mchana au jioni ikifika ukamswalia Mtume Muhammad mara 10, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, ukamswalia mara 10 asubuhi na jioni ukamswalia mara 10, Mtume atakupa amani, atakuepusha na misukosuko ya siku ya Kiyama. Lakini sio hilo tu, wakana maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika kundi la wale ambao Allah kawaneemesha katika mitume. Ina maana siku ya Kiyama utakuwa katika kundi la manabii, utakuwa katika kundi la mitume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa neema kubwa sana. Mswalie mtume mara 10 asubuhi na mswalie mtume mara 10 wakati wa jioni, utapata fadhila mbili hizi siku ya Kiyama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakuepusha na misukosuko ya siku ya Kiyama, lakini pia atakuweka katika kundi la watu waliopata neema katika mitume al-anbiya na mitume al-mursali. Faida kama hizi huwezi kuzipata kokote isipokuwa katika channel yetu ya YouTube pwenda hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.